Mwambie mwenzako, neema ya Mungu isipopewa nafasi ikazidi elimu yako, uwezo wako, utaalamu wako na ujuzi wako, watu hawatamuona Mungu kwenye maisha yako. Inatakiwa ujuzi wako, historia yako, elimu yako, ufahamu wako na utashi wako, mshahara wako, faida yako izidiwe na neema ya Mungu kwenye maisha yako. Hata wewe mwenyewe ukigeuka nyuma ukajiuliza nilifanyaje haya, unakosa maneno mazuri na sababu nzuri, uliwezaje? Halafu unasema kama si Bwana Israeli na aseme sasa.
Oh yeah. Power.
Kwa sababu elimu imezidiwa. Ukiangalia mshahara wako na mafanikio uliyoyafanya visilingane. Neema ya matokeo ulionayo izidi mshahara ulionao. Hapo ndio unasema yuko Mungu katika Israeli.
Hey.